Guys, na wakati mwingine tena tuendelee na Kulfi yetu, tamthilia yetu nono, tamthilia inayopendwa na watu wengi sana. Tunaendelea mwendelezo wake pale tulipoishia. Tayari Kulfi kashahisi yule sio baba yake, ila anaogopa kusema kwa watu ambao ni mama yake Amaila Love, na kumwambia pia babake mkubwa. Anaogopa, anawaza kivyake tu, ajikalia sehemu, anawaza, nikamwambia huyu sio babangu atanielewaje? Siwezi kuambia, siwezi, naogopa. Lakini mimi nahisi sio babangu kabisa, nitafanyaje sasa? Ghafla anatokea Maila, anamwambia Kulfi, unawaza nini sasa? Hata usihangaike kuwaza chochote, babangu hakupendi wewe, ana mapenzi kabisa na mtoto mchafu mchafu kama wewe. Kulfi anabaki anawaza, anabaki analala. Amaila baada ya kumwambia vitendo vya baba yake, anakuwa kama anamtonesha kidonda, lakini Kulfi tayari kaishajua na kaishahisi kuwa yule sio baba yake. In short, Kulfi ana akili sana, kaishahisi tu yule sio baba yake, lakini ataanzaje kusema? Ataanzaje kuambia watu wakubwa wanaomzunguka katika jamii na ile nyumba pia? Hawezi. Amaila akaamua akakae na baba yake pembezoni ya mji kidogo, ili aweze kumwambia baba yake vitu vingi kuhusu Kulfi. Anamwambia baba, Kulfi mimi simtaki hapa nyumbani, lakini baba uliniahidi hautomleta, kwani sasa umemleta? Japokuwa matatizo yalitokea, kwani hawezi kumrudisha nyumbani? Babake anamjibu, huyo ataondoka tu muda sio mrefu. Kwanza siku hizi simpendi hata kumuona yule mtoto, anajifanya anachunguza, anachunguza chunguza nini, anachunguza chunguza nini, sitaki hata kumuona yule. Zimebaki siku chache tu na mtimua hapa nyumbani, sitaki kumuona. Ho, Amaila alifurahi. Ho baba, jamani, ndio maana nakupenda, haupingani na mawazo yangu hata siku moja. Baba nakupenda na najua ahadi zako zote unanitimizia. Nilikuwa nawaza baba, utashindaje kunitimizia ahadi hiyo wakati ahadi zote unanitimizia. Nilikuwa nawaza sana baba. Baba nakupenda sana. Babake anamwambia nakupenda pia mwanangu. Oh, baadaye Kulfi anaamua afuatilie ule mchoro aliochora kipindi yupo kwenye ndoto. Just imagine mtu yupo kwenye ndoto lakini mchoro bado anaukumbuka, anauchora. Akikumbuka ile ndoto ilivyokuwa, anachora ule mchoro.
Ile ilikuwa sehemu moja ambayo ni barabara, pembeni kuna mijengo mijengo. Babake Wenzake wanamuuliza, hujui kama ni babako?
Kwani anafanana na nani? Anafanana kweli na baba yangu, lakini yule sio baba yangu, kwa sababu baba yangu hawezi kunichukia mimi. Baba yangu hawezi kunichukia, baba yangu hawezi kukataa mimi nisimshauri kitu, baba yangu hawezi kukataa mimi nisiseme kile kitu ninachokihitaji. Yule sio baba yangu. Ila ghafla alisikia sauti ya baba yake ikiimba wimbo mzuri, akasema yule ni baba yangu, namsikia sauti yake. Kwani baba kaamua kunifuata hadi huku? Marafiki zake wanamuuliza, Kulfi, mbona unatuchanganya wewe? Mara useme sio baba yako, mara useme ni baba yako. Kulfi anaambia hapana, yule wa nyumbani sio baba yangu mimi. Baba yangu mimi hayupo bado hajaja, na sijui yupo wapi, ila nasikia sauti yake kwa mbali. Hakuna mtu anayejua yule kweli anaimba ni babake Kulfi au sio yeye, na kama ni yeye ametoka wapi hatujui bado, na muda wote alikuwa wapi hatujui. Tukutane katika next time.